Wananchi wa kijiji cha Gendagenda kata ya Mgambo wilayani Handeni mkoani Tanga wameliomba jeshi la polisi kuhakikisha wanakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria watu waliohusika kufanya mauaji ya mwananchi mwenzao Rashidi Chambo ambaye ameuawa kwa kukatwa kichwa. Wakizungumza kijijini hapo, wananchi hao wamesema kuwa migogoro ya wakulima na wafugaji ndio chanzo cha tukio hilo, ambapo watu wanaosadikiwa kuwa ni wafugaji walimuua Rashidi Chambo kwa kumkata kichwa huku kichwa chake kikiwa hakionekani kilikopelekwa.
Ni tukio baya sana aliyofanywa mwenzetu. Umeona? Inauma, inauma, inauma. Yule kafa yule, watu wanaona kama mbwa. Atakuja hata mimi na wewe tutafanywa kama vile vile.
Huyo mwenzetu kachinjwa kinyama na kuondolewa kichwa pamoja na shingo. Kilichopelekwa huko hatukijui. Baba tukenda mabega matupu na miguu na mikono. Tusaidieni jamani. Tunachinjwa kama mambwa, tumekosa nini?
Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Blasius Chatanda akiwa eneo la tukio hilo amesema jeshi lake linaendelea na msako mkali ili kuwatia mbaroni wote waliohusika na mauaji hayo na kuwafikisha mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria.
Kilichotokea kimsingi ni kitendo cha kinyama. Hatukutarajia tukute hicho kwenye jamii ya Kitanzania. Tumezoea watu wanauana, lakini kitendo cha kuua na kuondoka na kichwa cha mwenzako sio ustaarabu wa Kitanzania huu. Ni jukumu letu sote kuhakikisha kwamba hili halijirudii tena. Tumeelewana ndugu zangu? Tutafanya kila linalowezekana hawa wote wakamatwe na wafikishwe mahakamani.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Handeni Toba Nguvila, pamoja na kutoa pole kwa wananchi hao, pia akazitaka jamii za wakulima na wafugaji zilizopo katika kijiji hicho kuishi kwa amani na kuepuka migogoro ambayo imekuwa ikisababisha uvunjifu wa amani katika kijiji hicho.
Pole sana sana kwa tukio hili baya ambalo limetokea Gendagenda. Halikubaliki, halivumiliki na tuchukue hatua kwa mujibu wa sheria. Haiwezekani Gendagenda mfugaji akawa zaidi ya mkulima, mkulima akawa zaidi ya mfugaji. Ni lazima muishi kwa kuheshimiana.
Tayari jeshi la polisi mkoani Tanga linawashikilia baadhi ya wananchi wa eneo hilo kutokana na mauaji hayo kwa ajili ya mahojiano zaidi kutokana na tukio hilo. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.